Pendekezo la chama cha walimu KUPPET kwamba tarehe ya mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4 ibadilishwe limeibua pingamizi kali kutoka kwa baraza la mitihani. Aidha, katibu wa baraza hilo Paul Wasanga amesema kwamba hatua hiyo itatatiza kalenda ya kuwasajili wanafunzi katika kidato cha kwanza mwaka ujao. Wazazi nao wanahofia kwamba gharama ya kuweka wanafunzi shuleni zaidi itakuwa ni yenye kuongezeka. Isabella Kituri anatueleza zaidi kuhusiana na athari za mgomo huu ambao umeingia wiki ya tatu kwa hivi sasa.
Imesalia mwezi mmoja kabla mtihani wa KCSE na KCPE kufanywa, na sasa hofu imeanza kugubika wanafunzi na wazazi kuhusu uwezo wao wa kufanya mtihani pasipo walimu kuwatayarisha darasani tangu mgomo wa walimu kuanza wiki 3 zilizopita, hasa walimu wakisema hawatobanduka hadi mahitaji yao yatimizwe.
National examinations, that's not our business. We don't teach national exams. We implement the curriculum, and the exam council organizes the administration of exams.
Na pendekezo la kubadilisha tarehe ya mitihani kuzua mjadala, huku familia nyingi zikihofia kuwa hawataweza gharama ya kuweka wanafunzi shuleni zaidi. Nalo baraza la mitihani likikataa pendekezo la kubadilisha tarehe ya mitihani, wakisema tayari wanaendelea na jukumu lao.
Wakati wa tamu ya tatu huwa tayari watoto wengi na shule nyingi zimeshamaliza ile inaitwa syllabus, na ile inaendelea wakati wa muhula wa tatu kwa mwaka wa mwisho ni ile tunaita revision, na watoto saa ingine hata wanafanya revision wenyewe, wanajisaidia kufanya revision. Kwa hivyo kama sasa hatuwezi kusema kama kusongesha mitihani kutaleta manufaa yoyote.
Lakini je, hakutakuwepo na tofauti kati ya wanafunzi katika shule za umma ambao hawafundishwi na wale wa shule za kibinafsi wanaoendelea kupata mafunzo? Na kuibua mjadala kwa jinsi watakavyowatahini na watakavyopata nafasi kwa wale wa shule za kibinafsi kuonekana kupita zaidi kwa kupata uwezo wa kujitayarisha vilivyo.
Tutatumia hiyo kuonyesha ile inaitwa affirmative action. Hiyo ndio inatumiwa na ministry kuonyesha kuna watoto wa public schools wanapewa nafasi nyingi, na hiyo unajua wanapewa nafasi nyingi kushinda watoto wa private schools.
Na basi tutaweza kufahamu athari za kucheleweshwa kwa mitihani hii ikiwa serikali itashindwa kutatua suala hili la mgomo wa walimu, au athari kwa wanafunzi kwa kukosa walimu wa kuwatahini na kuwatayarisha kwa mitihani hii. Bila shaka ni swala la kujibiwa matokeo yatakapotokea. Itakuwa funzo kwa serikali kwa jinsi walivyotatua swala hili. Hilo pia ni la kusubiriwa. Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.